Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu au unakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana mtandaoni bwana ni issue ya relationship kati ya Nandy na Billnass kuingia kwenye utata au kuingia kwenye maji ya moto. Kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni kama vile watu walishaanza kuamini kwamba jini mkatakamba ameingia kati, yani wameachana. Na sababu ya hayo ni kwamba Nandy mwenyewe pamoja na Billnass kila mtu alikuwa amemlamba block mwenzie huko mitandaoni, kitendo ambacho kilifanya Nandy na kitendo ambacho kilisababisha mashabiki wajue kabisa kwamba moja kwa moja hapa tena mahusiano yamekwisha.
I've been dreaming of my whole life. Need a lead.
Lakini siku hii ya leo bwana, mambo yamekuwa tofauti kidogo. Kumekuwa na habari za tofauti kuhusiana na hiyo situation, ambapo hapa bwana tumeshuhudia kuona kwamba kuna comment au kuna video au kuna ushahidi ambao Billnass ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kuna baadhi ya videos ambazo Nandy naye pia amezishare katika kurasa zake za mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko very close, yani Bennett na mpenzi wake ambaye ni Billnass. Yani kuna hizi videos zimemuonyesha pia Nandy akiwa yuko na Billnass. Kwa hiyo which means kwamba huenda labda ilikuwa ni kiki au labda kweli walikuwa wamegombana lakini wamepatana. Maana Waswahili wanasema kwamba wagombanao ndio wapatanao. Na huku pia unaambiwa kwamba Billnass bwana na Nandy, unakuta kwamba Nandy amemuita Billnass kwenye comment section huko Instagram, amemuita mwenzie mwalimu, na Billnass naye pia ameenda kucomment pale kumjibu Nandy, Billnass amemuita Nandy roho yangu.
This is a long road we crave for a ray of
Lakini pia vile vile kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ya Nandy, Nandy bwana ameandika kwamba nyama by contains tonge nyama, akaweka hiyo ni nyimbo yake ambayo ameitumia, alafu akaandika kwamba bwana hey, na appreciate wote mlionipa ushauri wa hapa na pale, but let me make it clear. Nandy ameandika huo ujumbe kwamba na appreciate wote walionipa ushauri wa hapa na pale, lakini but let me make this clear.
We are gonna run the night.
Akiwa anamaanisha kwamba anawashukuru watoto waliompa ushauri, lakini kuna kitu anataka kukiweka wazi.
I want you.
Kwa mujibu wa Nandy ameandika kwamba yeye na mume wake hata kama wagombane vipi, ugomvi wao hauwi wa masuala ya wanawake. Hana wanawake na hajawahi muona na mwanamke. Nandy ameandika hivyo. Yaani ameamua aliweke hilo swala wazi kabisa kwamba yeye na mumewe huyo Billnass hawajawahi kugombana kwa sababu ya wanawake na ugomvi wao haujawahi kuwa kuhusiana na wanawake. Baada ya kuandika hivyo ni kwamba Nandy akaendelea hapa kwa herufi kubwa sasa kuonyesha msisitizo akiwa ameandika kwamba bwana, kupishana kupo kwa vitu vingi, ila sio kila kesi ni wanawake. No guys, hatujafikia huko kwenye hii ndoa. Thank you, thank you though, nawapenda. Yani amewashukuru pia pamoja na ushauri wao, anawapenda, lakini ushauri huo waliokuwa wakimpa kwamba wakidhania kwamba labda Billnass alikuwa na wanawake wengine huko nje, anadai kwamba kwenye ndoa yao yeye na Billnass wala hawajawahi kufikia huko. Na hicho alichokiandika Nandy ni kutokana na ujumbe wa moja kati ya wadau au marafiki au watu ambao ni mashabiki wa Nandy. Walikuja hapa wakaandika kwamba kuna mtu hapa amekuja amereplay ameandika kwamba bwana wambea wamekwisha Nandy. Nandy wangu sihitaji ni kushauri, ila hizi ndoa zetu kwa sasa hivi ni mtihani haswa tuliojaliwa kwa uwezo. Wanawake wapo radhi wasilale ila walale na hawa wanaume kuharibu tu. Please anything Nandy, msamee mumeo. Maisha yanasonga, usimwache mumeo sababu ya hizi malaya. Na kupenda sana from Oman. Huyu ni mwanadada kutoka Oman amempa Nandy ushauri huo.
Running forever, I'll be there.
Lakini kwa mujibu wa Nandy amekanusha kwamba ugomvi wake yeye na mumewe huyo Billnass ni kwamba tu ni ugomvi tu wa mambo mengine ya kupishana hapa na pale, lakini sio kwamba labda eti Billnass ana wanawake huko nje. Hajawahi kumuona akiwa na wanawake, wala anajua kabisa kwamba Billnass hana wanawake huko nje. Lakini pia vile vile ni kwamba amewashukuru pia watu wanaomshauri kwamba wakihisi kwamba labda ana mwana, kwamba Nandy ana mwana, ana Nandy labda anagombana na Billnass kisa Billnass ana wanawake wengine huko nje, jambo ambalo tayari ameshalikanusha by the way. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti. Kuna peji hapa ameandika kwamba bwana star wa muziki Nandy kupitia akaunti yake ya Snapchat amefunguka juu ya madai ya ugomvi wa yeye na mumewe Billnass, ambapo stori zilikuwa zinasema kwamba chanzo ni mwanamke mwingine. Nandy amefunguka kuwa yeye na Billnass hawezi kugombana kisa mwanamke mwingine, kwani mume wake hana hiyo tabia, hanaga hizo tabia na hajawahi kumuona akifanya hayo mambo.
Scared of fear itself. Or maybe the thunder won't.
Kwa hiyo Nandy hapa amekanusha kwamba ugomvi wake na Billnass na mambo mengine kabisa, wamepishana, lakini sio issue ya eti labda Billnass ana cheat. Nope, hivyo vitu Nandy amesema kwamba havipo kwa mumewe.
Now we are one, and like you, I want you.
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Billnass na Nandy tumeona kwamba kumbe bwana hawa wamesharudiana, na ushahidi ameuposti Nandy yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambapo hii ni screenshot akiwa anazungumza na mumewe kwa video call. Na katika hii screenshot ya video call kati ya Nandy na Billnass inamuonyesha Nandy akiwa anambusu Billnass. Billnass alikuwa anamwangalia mkewe. Baada ya Nandy kuipiga hiyo screenshot, akaandika pale juu caption ambayo inasomeka roho alafu kopa alafu kisha akamtagi Billnass.
I wanna take it up.
Yaani hii bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi bado yapo, hawajaachana, hawana ugomvi, hawana nini, mahaba bado yako pale pale. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anahisi kwamba hawa wawili bwana wameachana au labda kuna mwanamke ameingia hapo kati kuharibu penzi lao, basi wajue tu kwamba wamesharudiana. So kutokana na hizo habari, kama unavyofahamu bwana, huko mitandaoni bwana ni kwamba hii ni moja kati ya kapo ambazo zinawavutia watu wengi sana. Hivyo basi moja kwa moja kuna watu wengi pia wamefurahi baada ya kuona wawili hawa wakiwa wameelewana. Comment ni nyingi sana wakiwa wanawatakia kila laheri, lakini pia vile vile Billnass amekuja kupigilia msumari kabisa au kugonga muhuri akiwa anaonekana yuko kwenye kioo anabusiana na sorry, huyu ni Nandy amekuja kugonga muhuri kabisa akiwa anaonyesha video ambayo yuko yeye na mumewe Billnass kwenye kioo anajirecord selfie, yani inaitwa mirror selfie. So penzi it's official kweli bado lipo.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako pia katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.